Eyes on Air, hapa ni Line Plus Media, na hapa tunajaribu kupitisha kwenye vichwa mbalimbali vya magazeti ambavyo vimegonga vimeweza kuandikwa kupitia magazeti mbalimbali. Kwanza tutaanza na gazeti la Nipashe. Kwenye gazeti la Nipashe kichwa kikubwa kabisa hapa wameweza kuandika kwamba polisi yadhibiti yakili kukamata 14, kwamba polisi yadhibiti yakili kukamata 14. Wamekamatwa 14 wapi? Polisi imedhibiti nini? Make sure unatafuta gazeti la Nipashe kwa ajili ya taarifa zaidi. Lakini pia michezo inasema Fadilu bado itakuwa tishio zaidi, kwamba kocha wa Simba Fadilu anasema kwamba bado itakuwa tishio zaidi. Lakini pia ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe unasema kwamba vituo 300 Kiswahili kujengwa ugaibuni, vituo 300 Kiswahili kujengwa ugaibuni, kwamba huko ugaibuni. Kwa taarifa zaidi utazipata kupitia gazeti la Nipashe. Vibanda 3000 vya biashara soko la machinga vyateketea moto. Vibanda 3000 vimeteketea wapi? Mkoa gani? Eneo gani? Nunua gazeti lako la Nipashe uweze kujipatia taarifa zaidi. SMZ kujenga hospitali kubwa ya rufani mkoani Kaskazini Unguja. Kujipatia hizo zote utaweza kupata kupitia gazeti la Nipashe. Lakini pia Haaland afikia rekodi ya Ronaldo Madrid. Striker wa Manchester City ameweza kufikia rekodi ya mchezaji wa zamani wa Real Madrid, Manchester United pamoja na Juventus. Lakini pia gazeti la Mwananchi lenyewe limeanza limepambwa na kichwa kikubwa hapa ambacho kinasema chini ya ulinzi. Chini ya ulinzi. Nani kawekwa chini ya ulinzi? Nunua gazeti lako la Mwananchi Tanzania uweze kupata taarifa zaidi. Bwana, magonjwa 10 ya watesa wananchi Zanzibar. Magonjwa 10 ya watesa wananchi Zanzibar. Magonjwa 10. Kwa ukitaka kujua magonjwa hayo ni yapi 10 yanayowatesa watu wa Zanzibar, nunua gazeti la Mwananchi utapata taarifa zaidi. Twawatakieni wanaotugawa kisiasa Samia. Tuwakataeni wanaotugawa kisiasa Samia. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasema tuwakatae wanaotupinga kisiasa. Amesema wapi, eneo gani? Basi make sure unanunua gazeti la Wananchi. Lakini pia DPP afuta kesi ya waliosota rumande kwa miaka 6. DPP amefuta kesi ya ambao wamesota rumande kwa miaka 6. Gazeti la Jamhuri la yenyewe limepambwa na kichwa kikubwa ambacho kinasema mabilioni yapigwa. Manini? Mabilioni yamepigwa. So utachukua gazeti la Jamhuri uweze kujua mabilioni yapi ambayo yamepigwa. Upande wa pili pia anasema kwamba NGOs za watumia wa Tanzania kuchota fedha kwa wawekezaji migodini. Hizi NGOs zipi zinazowatumia Watanzania? Basi make sure unanunua gazeti lako la Jamhuri uweze kujipatia taarifa zaidi. Lakini anasema mmoja adai kulipwa fidia kiduchu, kulipwa fidia kidogo kiduchu kuliko kiasi kilichotolewa. Kuna mmoja amedai, nani huyo, wapi amedai? Utanunua gazeti la Jamhuri uweze kujisomea. Lakini pia anasema dhahabu kutoka Tanzania hatarini kuzuiwa kuingia soko la kimataifa. Dhahabu inayotoka Tanzania, dhahabu hizo za chunya chunya huko Geita ziko hatarini kuzuiwa kwenye soko la kimataifa. Ili uweze kupata taarifa rasmi ambazo zinaelezea kuhusu sababu za dhahabu kuzuiwa, utachukua gazeti la Jamhuri. Chadema, hawa wazee wa vidole viwili juu, Chadema polisi nani ngali ngali. Chadema polisi nani ngangali? Kati ya Chadema na polisi nani ngangali? Kumbuke Chadema walitangaza maandamano siku ya leo. Utachukua gazeti ili ujue polisi na Chadema ni nani ngangali, nani ambaye anajiweza. Lakini pia inasema Aliyepolwa mke, aliyepolwa nini? Mke, aliyepolwa mke watoto aomba msaada. Jamaa amepolwa mke watoto anaomba nini? Msaada. Mila desturi zatumika kuhalalisha ndoa iliyovunjika miaka 15 iliyopita. Lakini pia kwa upande wa pili Profesa Mbele awashangaa washauri wa rais. Profesa Mbele kawashangaa washauri wa rais. Amewashangaaje? Nunua gazeti lako uweze kusoma. Kwingineko tunamaliza na gazeti la Mwana Spoti. Yanga na Waarabu. Hilo ni gazeti la Mwana Spoti linasema Yanga na Waarabu watatu. Yanga na Waarabu wangapi? Watatu. Lakini pia mnyama ashindwe mwenyewe. Mnyama ashindwe mwenyewe, washabiki wa Simba. Lakini pia Simba Yanga bado dakika 200, bado dakika 270. Simba Yanga bado dakika 270. Utachukua gazeti lako kwa ajili ya kusoma. Kwingineko anasema Fei Toto. Fei Toto aifunga Yanga bao la tatu. Fei Toto, mtoto aliyeshindikana kutoka visiwa vya Unguja Zanzibar, aifunga Yanga bao la tatu. Gazeti la Mwanaspoti lilipambwa hapa na picha ya Prince Mpumelelo Dube ambaye amekuwa akikosa kosa magoli mara nyingi. Utafuatilia taarifa zake kupitia gazeti hili. Hapa ni Line Plus Media na mimi ni Official Shade. Make sure na comment, make sure na subscribe ili kila tutakavyo upload taarifa mbalimbali hapa Line Plus Media basi unakuwa wa kwanza kabisa.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe hapo chini. Asante.